Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Nuru ya Nyota awamu ya saa 1. Tunaanza na taarifa kutoka kaunti ya Busia ambapo wakazi eneo bunge la Budalangi haswa wadi za Bunyala Kaskazini, Kusini na Bunyala ya Kati wanalalamikia mafuriko ambayo wanasema serikali imefumbia macho. Baadhi wametilia shaka matumizi ya shilingi bilioni 8 ambazo zilitolewa na Benki ya Dunia kwa ajili ya kuzuia mafuriko. Wanasema hakuna dalili zozote za mradi huo kuanza.
Wakiongozwa na mwakilishi wa wodi ya Bunyala Kaskazini Fred Musirimba, wameelezea kutoridhishwa na hali ya mafuriko hayo kuendelea kuwatesa licha ya Benki ya Dunia kutoa fedha hizo kupitia kwa bodi ya kitaifa ya unyunyuziaji wa mashamba NIB. Inadaiwa kuwa bodi ya NIB ilipeana kandarasi hiyo kwa kampuni ya Kichina ya Sinohydro ili kuchimba mitaro, kujenga vizuizi yani dikes, pamoja na kuweka mabomba za maji safi, japo kufikia sasa hamna lolote ambalo limefanyika, huku wenyeji wakiendelea kuteseka.
Mambo ya mafuriko Budalangi yatatuhangaisha mpaka lini? Cha ajabu ni kwamba hii maji inasumbua watu, ni kwamba hii mtaro ya hii bomba ambayo imetengenezwa ya kupitisha maji haina outlet. Cha ajabu tulikuwa na mbinu ya kumaliza hii janga. World Bank imetoa pesa bilioni 8, lakini inaonekana kuna ulaghai na ukora ambayo haieleweki, ni kama zimefujwa. Hii dike ukija kuangalia, ambapo hata hivi sasa wakati wote maji inaweza penya. Mbona mnafanya wananchi wa eneo hili, hasa wananchi wa Kigo, wananchi wa Mumbira, wananchi wa Sivanje mpaka Luhindu, mbona mnahatarisha maisha yao?
Akiongea na kituo hiki katika eneo bunge la Budalangi, Musirimba anashuku kuwa huenda mabwenyenye fulani wakiwemo viongozi wa eneo bunge hilo ambao wana jukumu la kuwakilisha wananchi kwa serikali walihusika kwa kufuja fedha hizo na sasa wamekimbia.
Mbona viongozi wa serikali kuu wanyamaze namna hii na mamilioni imepotea? Bilioni 8 zilienda wapi? Tulisikia kwamba kuna revolving fund ya 200 million kusaidia watu katika hizo kanda waweze kuimarisha biashara. Ile milioni 200 ilienda wapi? Mbona katika hii kazi sehemu ile ya Ugenya, Siaya, kazi inaendelea inaonekana, na huko kwetu Budalangi pesa zilienda wapi?
Kwa sasa ameitaka Benki ya Dunia pamoja na idara husika hapa nchini kuingilia kati na kuchunguza swala hilo.
Na mimi naomba sasa pale imefikia, Rais wa Jamhuri ya Kenya, ingilia mambo haya ya Budalangi. Pesa zetu hatujui pale zilipo jamani.
Vile vile wametishia kuungana kama wawakilishi wa wodi na ubunge la Budalangi na kuandamana hadi kwa afisi husika ili kushinikiza ukweli kujulikana.
Hata Ababu Namwamba alikuwa amejaribu sana. Na sisi sasa kama ni kwenda kwa hiyo ofisi husika Nairobi, wakati huu sasa sisi tutatembea, hata kama ni tutatembea mpaka Nairobi. Kama kuna ofisi za kuchunguza mambo kama haya, tutaenda kwa hizo maofisi.
Kufikia sasa asilimia kubwa wanafunzi kutoka maeneo yaliyoathirika bado hawajaripoti shuleni kutokana na mafuriko hayo, huku ikihofiwa kuwa huenda shule kadhaa zikafunga kutokana na mafuriko hayo.
Tangu shule zifunguliwe ni siku ya 4, lakini watoto wa chekechea hawajai ingia kwa shule hii. Tumekuwa tukiingia tunakaa, hatujai funza kwa sababu hatuna watoto wa kufunza. Watoto hawa wazazi wamesema hawawezi ingia kwa hii shule kwa sababu kuna maji, watoto watagonjeka, na badala ya kugonjeka watoto wakae nyumbani wapumzike.
Hata hivyo, juhudi za kupata usemi kutoka kwa maafisa wa NIB Budalangi hazikuweza kufua dafu. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, tume ya kuajiri walimu nchini TSC imezindua rasmi shughuli ya kuwasajili walimu katika mfumo wa kidijitali, mpango ambao unalenga kupata data kamili ya walimu wote nchini ili kuboresha